Fake news ambao wanaandika taarifa za uongo mitandaoni wamekuwa wakiua watu wengi kwenye mitandao, na kwa mara nyingine tena wameweza kumuua mwanahabari tajika ambaye anafanya kazi Milele FM ambaye anafahamika kama Newton Mudaki. Jamaa kwa jina la Brian Malasi katika mtandao wa Facebook ameandika "Newton Mudaki, rest easy colleague" na kuandika #BleedingMedia. Huyu bwana ameweza kuandika hivi na watu wengi wamezungumza sana, wakazungumza sana na kuweza kuhofia kwamba mwanahabari wanayempenda wa Milele FM Newton Mudaki ametoka katika sura ya dunia. Lakini Newton Mudaki baadaye amejitokeza na kuandika hivi: "I'm not dead. I'm very much alive. Death is not my portion. Brian, kindly pull down that post." Kwa hivyo Newton Mudaki amekuja na kumwambia Brian, mimi niko hai, kifo sio mambo yangu, na akamwambia yule bwana aweze kutoa hiyo post ambayo alikuwa ameiweka. Watu wengi sana wamekuja kucomment na nitapita na comment kidogo za watu ambao wamezungumza. Divinia D Nyabuke anasema shetani ashindwe. Marion Joy Mwangi anasema ashindwe katika jina la Yesu, huyu ni kama ametumwa, peleka yeye kule Githeri pahali pake. Cedric Shitiabai anamwambia Newton Mudaki, allow us to report hiyo account ifungwe, tuma signal ya yes or no. Fatma Mabruk ambaye pia ni mwanahabari anasema huku ni kutafuta attention tu. Lakini Paulo Muchesi naye pia ambaye ni mwanahabari ambaye zamani akiwa Milele FM akifanya kazi na Newton Mudaki anasema really, sasa huyu ni mpumbavu wa wapi? Gertrude Chanisa ambaye pia ni mwanahabari anasema you will live longer than he expected, ashindwe na alegee. Mbote wa Keruba mwanahabari pia ambaye zamani alifanya kazi Milele FM pamoja na kina Newton Mudaki naye pia anasema nani huyo mjinga? Judy Savati anasema ai, huyu ashindwe kabisa. Marion Joy Mwangi amerudi na kusema huyu awekwe ndani ndio iwe funzo kwa the likes. Simon Okuyuchi ambaye ni mmojawapo wa wasikilizaji wazuri zaidi wa Milele FM anasema Brian Malasi, you are the one dead. What kind of behavior is this? Newton Mudaki, you will live forever. Lakini naye mwanahabari mwenza Nancy Mweu amesema ashindwe. What kind of nonsense is this? Newton Mudaki, you will not die. Death is not your portion. Dela Luta amesema devil incarnate, ushindwe kabisa. Stop wishing others death. Lois Nyaguthi amesema ashindwe, you will not die but you will live to witness God goodness in your life. Producer Preds amesema hehe, Newton Mudaki huyu ni mjinga tu, amekosa kazi. Winnie akisema you shall live your full age in Jesus name. Sam Nyambati amesema roho yangu ilikuwa imekuja mdomoni. President Karani anasema that's not good brother, long live my friend. Nessie Dorina anasema what people will be people, long live bro. Yani watu watakuwa watu tu. Diva Joseph anasema oh my God, back to the center, ashindwe. Kenana Wakinu anasema long live, long life, long life is your portion. Lakini Judy Nafula Maricho anasema gosh, my heart almost skipped a bit. Elvis C Nahashon amesema what, God is kind. Linet Mutheu Chalo anasema what is wrong with the bloggers, back to sender in Jesus name. Mudaki hatakufa bali ataishi kusimulia ukuu wa Mungu. Collins wa Otisi anamwambia Brian Malasi achukue information ya kutosha before kupost vitu ambazo haelewi vizuri. Kate Sudi anasema premature death is not your portion in Jesus name dear, you shall live to testify the goodness of God. J Chapia anasema amen, death is not your portion in Jesus name. Nduta Nyuthe anasema shame, shame, that spirit is defeated in Jesus name. Silvano Mbatu anasema nilimwambia Brian Malasi apunguze majani, hakusikia. Ona sasa, pole brother, na kumalizia kwa kicheko. Imelda Retisha anasema death is not your portion, lakini Peter Kola anasema riswa, Brian mind your language. Benson wa Upari anasema wapole wa pole kiongozi, bado utakuwa miaka na mikaka, bado utakuwa nasi miaka na mikaka. Darwin Sao anasema hehe, Mudaki confirm that you are not ghost lol. Ambia confirm kwamba yeye sio ghosti. Lakini Pina Mark anasema not allowed at all. Florence Jaika anasema what, nani huyu ashindwe? Catherine Kendi anasema haya.
Is he normal? Ashindwe. Masi wa Kibs anasema, what a nonsense is this? Please people, verify information before posting. People, pole sana Mudaki. Eunice Nabs anasema some people jamani, venye nimeshtuka hata bado sijarecover, ashindwe. Watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hili na kuna comment moja ambayo imeniteka na kuona jinsi watu wanavyofikiria. Samuel Wakoli anasema lazima lipo lilomsukuma kusema hivyo. Ongeeni kikashani polepole pole. Sisi hatuwezi jua yalotendeka. Ikiwa umekuwa mgonjwa, tunakutakia afueni ya haraka. Na tumeona mwanahabari ambaye anajulikana kama Julius Juma Mlavidavi akisema this kind of reasoning though, kwa kumaanisha unavyowazia mambo lazima wewe ni mtu ambaye kidogo acha tu. Baada ya Newton Mudaki kupost na kumwomba aweze kutoa hiyo post, Brian Malasi ameweza kupull down post ambayo alikuwa ameweka na kutuma apology akisema kwamba apologies to Newton Mudaki on an erroneous post I put up. For those reasonable people who inboxed me, poleni, I apologize. Those who resorted to insulting me and calling me names, hope you agree extra or insulting me won't change anything. Kwa kifupi anasema naomba radhi kwa Newton Mudaki kwa sababu ya post ambayo niliweka ambayo haikuwa na ukweli ndani yake, na kwa wale ambao wamenitumia ujumbe kwenye inbox kwa njia sahihi naomba radhi, lakini kwa wale ambao wamekuja kunitusi, mi naomba muweze kuongezeka sehemu zingine za mwili ambazo sitazitaja kwa sababu sio sehemu ambazo zinatajika. Lakini watu ambao wamekuja kwenye comment yake pia wamemwambia you can never defend yourself with insult. Wanamwambia Getu Chanisa anamwambia Richard Saka anasema but what you did haikuwa poa bro, na matusi in fact sasa unazidisha makosa, shame on you. Sam Nyambati anasema next time cross check your fact before posting. Wamboi Jomo anasema don't be savage. Ni matusi tu yanaendelea hapa, wamemtusi sana huyu bwana. Watu wamekuja hapa kumkashifu, huku wengi wakimwambia asirudie maneno ya aina hiyo. Kwa taarifa nyingi nyinginezo, tunakuomba uweze kulike ukurasa wetu wa Facebook Trending in East Africa, lakini pia usubscribe katika akaunti yetu ya YouTube Trending in East Africa. Asante. Tuambie wewe unahisi ni kwa nini watu wanafanya mambo haya ya kuua watu mitandaoni. Tuambie kwenye comment.